Hey, Mombasa. Kama umekaa karibu na mrembo na unasota, mwambie haki ya Mungu, ingekuwa Disemba ungenitambua. Na mrembo, kama umekaa karibu na mwanaume unashikwa na sota, mwambie baby, nyamaza, hii nywele si original. Hey! Nimekuja Mombasa. Mkale kutoka Rift Valley. Unajua nimekuwa nasikia watu wakisema ho, mapenzi ilianzia Mombasa. Ni ukweli ama uongo? Kuna Wakale watatu tuliwatuma last year wakuja wa confirm. Unajua mtu ya Mombasa, tuseme ni Suleiman amemwona Halima, ni mara yake ya kwanza. Suleiman, unajua watu wa Coast wako romantic. Suleiman atamwita Halima, kusema ukweli mrembo, una shingo ya upanga, macho ya gololi. Mimi kama Suleiman aki naomba nafasi kwenye moyo wako. Kibitoku Mkale alikuwa anasikia Suleiman akiongea. So Mkale ako, hey, hii ni uchinga gani sasa hii jamaa anasema? Hii ni ushenzi gani sasa kweli? Unajua Wakale huwa tunaenda direct to the point. Tuna hit the nail on the head. Mkale akionanga mrembo anapita, Mkale huwa anamuita ni kama walikosana. Mkale amesimama tu amjui mrembo anapita huko. Anaona mrembo anapita. He! Wejela! Shetani mambo! Kuja kuja kidogo. Mrembo anakuja. Unajua Wakale pia wakataangi. Mrembo anakuja. Ah. Age wewe kweli unataka tuende marathon ama steeplechase? Unasikia Mkale anamwambia kwera. Waja ujinga saa zingine. Mimi nimekupenda bwana. Wakale huwa tuweki warembo, they go straight to the point. Nasikia Mambo mrembo. Nimeona unaringa ringa, unapita mbali ni kama hapa kuna blackout. Alafu mrembo akikataa, Mkale huwa achoki. Anamwambia umekataa? Unajiona wewe ni mzungu, si ndio? Enda unitie Jebet amesimama pale kwa kona. Watu Wakale tuko romantic, si ndio? But usiwahi fanya mistake kuuliza Mkale direction. For example, umekuja hapa Flamingo umepotea, upatane na Mkale kwa gate pale, anajua lakini hawezi kuonyesha, hawezi elewa. Unamuuliza ni aje bwana? Kwanza Wakale huwa wanashuku kila mtu ni mwizi. Eh. Unataka kuniibia ama nini wewe? Mwambie hapana, naenda Flamingo kuna show ya Churchill hapa. Eh. Sasa Mkale huwa anatumia watu wanaojua kukuonyesha njia. Unaenda Flamingo? Ah, Flamingo iko hapa uweze potea. Unajua M-Pesa Kiptanui? Ujui? Unajua yule msichana mwenye vile walimuoa? Hata huyo mjui? Hey, hey, wewe umepotea bwana, wewe enda tu. But hii ni Valentine, si ndio? Hii ni Valentine. Mwezi ya wale watu wanapendana, mwezi ya wapendanao, si ndio? Hata ukiangalia kwa program za TV siku hizi, interviews zenye unaona pale kwa TV ni ya kuhusu Valentine. Na sana sana huwa wana interview warembo kwa sababu warembo ndo wanajua kuonyesha mapenzi siku ya Valentine. So juzi nilikuwa naona Size 8, msanii Size 8 ule mwanadada alikuwa anahojiwa. Journalist pale anauliza Size 8, so Size 8 labda utueleze tu, naona tarehe 14 imefika siku ya mapenzi, labda utueleze tu ulipatana aje na mpenzi wako DJ Mo. Nasikia Size 8 hako tu. Ah, hiyo swali yenyewe ni ngumu lakini nafurahi mimi. Tuna ile ngoma yangu ya mateke, mateke. Nilikuwa naimba tu ngoma yangu ya mateke, narusha mateke. Alafu ikahappen kwamba DJ Monda alikuwa DJ. So nilikuwa narusha tu mateke, mateke. DJ Mo akarusha ile kitu inasema fire baby. Mimi nakwambia maneno ilipotea. Hivyo nilipatana na mzee wangu. Nika imagine Timi na bibi ya Wambilianga. Timina aende the same same interview, Size 8 amekaa hapa, Timina ako hapa. Labda oh, wewe Size 8, labda utueleze tu what is your worst moment? What is your worst moment in life? Unasikia anasema there's a day I was performing in stage, nilikuwa nimevaa heels, nikakanyaga maganda ya ndizi, nikaanguka and I felt really bad. So to you Timina, What is your worst moment in life? Hiyo hata hiyo siku usiongelee kabisa. Ah. Hiyo siku haki ya Mungu mzee yangu alikuwa anataka kunisurprise. Alikuwa ameweka maji ya ukali kwa moto. Alafu akakuja akanifunga macho ati anataka kunisurprise. Sasa unajua venye mguu yangu ni kubwa kubwa, akaniambia nipite kando ya sufuria, sikuona haki ya Mungu. Nikagonga maji ya ukali ikamwagika. Sijaipigwa kofi ya panga hivyo kwa maisha yangu. Hiyo ni my worst moment. Unajua ni mara ya kwanza Wambilianga kuja Coast. Si ndio? Mpige makofi hata. Unajua Wambilianga ameng'ang'ana. Wambilianga amepanda feri mara ya kwanza. Umai kaa na mtu kwa feri anapiga udaku ingine tamu mpaka ushafika mwisho wa feri, lakini inabidi upande tena urudi na yeye. Juu anapiga udaku ingine tamu. Unasikia Wambilianga anatoa simu. Kwanza Wambilianga akiendanga mahali mpya anapiga udaku, anatusi wale wako reserve. Alo Timina. Salamu alaikum. Niko Mombasa, angalia wetu Kakamega, niko Mombasa. Kumbe feri ya walipi, feri ni free. Inabeba hata mpaka malori ya tairi 40. Nani huyo? Philip ako police station. Hapana, sio Marwa. Marwa alifutwa kazi. Thank you, that was my time, Duncan.
Alright, wapi makofi ya Duncan?